Letea Kenye Kenye kutoka Chuo Kikuu cha Kenyatta. Kwa muda mrefu sasa, wanafunzi wa shule ya msingi ya Nosukro katika kaunti ya Baringo walilazimika kupitia njia hatari wakielekea shuleni, huku wakiepuka mamba, nyoka na viboko ili mradi wapate elimu. Walitumia boti hafifu, lakini sasa wamekabidhiwa boti ya injini madhubuti kuvuka ziwa Baringo.
Wanafunzi katika shule ya msingi ya Nosukro, Bungoma, sasa wana sababu ya kuhuisha tabasamu zao. Kwa miaka karibu miwili sasa, wanafunzi hawa wamevumilia safari hatari ya kwenda na kutoka shule, wakivuka ziwa Baringo lililojaa mamba, nyoka na viboko kutumia kaldich, boti iliyotengenezwa kwa chelezo. Mawimbi yakivuma ziwa Baringo, wanafunzi hulazimika kungoja mpaka usiku upepo unapopungua. Mintarafu hii, mbunge wa Baringo Kusini ametoa boti za injini zitakazosaidia wanafunzi na jamii kwa ujumla kupunguza changamoto hizi. Boti zitasaidia wananchi kujibu hali za dharura kama hivi majuzi watoto wawili walipovamiwa na nyoka. Kuangazia usalama, boti hizi zitasaidia kuokoa wanawake na watoto na kuwapeleka maeneo salama kwa muda mfupi.
Watoto watasaidika na hii meli, watoto wabebwe kwanza, sisi wazazi tubaki nyuma. Sasa hii ni heshima na hii ni busara kubwa kwa watu wa Nosukuro. Kwa upande wa mama, mama anajifungua wakati yeyote hapa hivi, lakini hakuna kenye anapitia. Lakini sasa sababu tumepata hili meli, mimi naona sasa kama tuko sawa, karibu tusawazishwe na watu wengine.
Hospitali iliyo karibu zaidi ni Marigat ambayo ni kilomita 26, lakini boti hizi zitakata umbali hadi kilomita 5. Furaha kwa mama wanaotarajia kujifungua waliokuwa wakitegemea wakunga vijijini, kwani sasa watapata matibabu bora hospitalini.
Tuko na wanafunzi ama watoto wenye wamesha kamatwa na mamba, wamesha umwa na nyoka, na pia hata pia kuna wenyeji tu hapa pia Hippopotamus ameumisa hawa. Kwa hivyo hawa wanafunzi wako tu area hii, lakini ni ile tu sasa wanashughulikiwa, wameandikishiwa mabarua zao kwa mambo ya KWS, mambo mingi wamefuatilia.
Ziwa Baringo hivi majuzi lilifurika na kumeza shule na mikahawa 17, hivyo kuathiri sekta za elimu na utalii, hali ambayo imeathiri vibaya mapato ya maelfu ya wananchi wanaotegemea ziwa hilo kujikimu kimaisha. Nikiripotia KUTV, Wilson David Gitonga.
Zaidi ya wakulima elfu